Biashara mbalimbali zinazojumuisha wajasiriamali.
Bandari na uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Kuna ukanda safi mita 1,000. Mkoa una fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, kilimo cha korosho, kilimo cha ufuta, kilimo cha mpunga, kilimo cha nazi, kilimo cha katani, kilimo cha miwa na kilimo cha michikichi. Uwekezaji kwenye viwanda vya nyama, uwekezaji kwenye malisho, uwekezaji kwenye vitalu vya malisho ya mifugo na uwekezaji kwenye unenepeshaji wa mifugo.
And it's 15 kilometers from Vigwasa, the Morogoro Road Vigwasa. It's close to the Kwala Dry Port. The SGR is passing the Sinotan Industrial Park. The land of Sinotan Industrial has got 2,500 acres. So this is the plan of the Sinotan Industrial Park. This side along the SGR, we have got 3 kilometers. And this line has got 5 kilometers. So total 2,500 acres. And we have divided into 7 industrial zones. 7, which has got shoes and clothing zone, chemical industry, pharmaceutical zones, equipment manufacturing zone, building material zone, food processing zone, and also export processing zone.
Na tunapata huduma vizuri
Daktari
hapo, sawa eh?
mtafiti wa tissue culture au viini tete ambayo kwa muda mfupi.
Unaona kabisa kuna mama ananihudumia. Picha za huduma hizo.
Na kwanza hapa tunazalisha, hii ni maabara. Kwa hiyo ukiweka yai moja ndani ya wiki 6 unapata shoots zaidi ya 6. Kwa hiyo unakitoa tena unaweka baada ya wiki 6. Kwa hiyo unakuta kwa muda mfupi unapata mbegu nyingi sana. Kwa hiyo maabara hiyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tunakuja tunahamishia huko, baadaye inakwenda huko, tunakwenda shambani moja kwa moja, lakini tuna
Komba.
Tulioko hapa katika maonyesho ya tatu ya uwekezaji na biashara mkoa huu wa Pwani, tukiongozwa na kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Kibaha, lakini ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na viongozi wengine. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa ziara hii fupi. Imekuwa ni ziara fupi ya kuja kujifunza. Mimi nasema zaidi tumekuja kujifunza kuona namna ambavyo Tanzania, Pwani na mikoa hiyo jirani imepiga hatua, hasa katika kutafsiri dhana na mwelekeo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Wote tutakumbuka kwamba takriban sasa ama leo ni siku 558 tangia Rais Samia Suluhu Hassan amechukua madaraka ya kuiongoza nchi yetu, na katika kipindi chote cha uongozi wake wote tumeona mwelekeo wake, lakini wote tumeona shabaha yake, lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo amekuwa akitumia uzoefu wake wa kiuongozi, lakini namna ambavyo amekuwa akitumia taaluma yake ya uchumi na namna ambavyo akitumia uwezo wake na maarifa yake katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua katika nyanja za kimaendeleo, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Yanakuja kutafsiri dhana na falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wote sisi ni mashuhuda na nathubutu kusema kwamba wote tunaamini kwamba dhamira ya rais ni njema ya kuifanya Tanzania kuwa nguzo kuu ya uchumi, lakini dhamira ya rais ni njema kwa kuhakikisha kwamba katika kipindi cha uongozi wake ndani ya muda mfupi siku 558 anaifanya Tanzania ama anaufanya uchumi wa Tanzania kuwa unaongoza uchumi badala ya utawala kuongoza uchumi. Sababu wote tumeshuhudia namna ambavyo fursa za uwekezaji zimeongezeka, lakini pia zimefunguka. Wote tumeshuhudia namna ambavyo ukusanyaji wa mapato umeimarika.
Lakini wote tumeshuhudia namna ambavyo ametafsiri kwa vitendo dhana hii ya diplomasia ya uchumi,